Inakuwaje?
Poa, mambo yanakuaje?
Salama kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, tunakutana kwenye mitikasi kama hii, umekuja kutoa burudani, lakini kidogo kuna ukimya kwenye shughuli yako ya muziki, hasa muziki wa Bongo Flava. Nini kinakwamisha sana harakati kuzidi kuendelea? Kuna miezi kama minne fulani hivi uko kimya sasa hivi.
Hamna kitu ambacho kinakwamisha, ni mipango tu. Yaani kukwamisha ni watu kwa sababu wao wanataka mimi nifanye kitu, lakini utayari wangu kwa muda ule labda unakuwa haupo. Mimi nakuwa labda na mipango mingine na vitu vingine vya kimaisha, kwa sababu mimi kama binadamu na familia na maisha mengine ya kujiendeleza tofauti na muziki. Kwa hiyo nikitulia kidogo wanataka mimi nirudi. Kwa kuna muda mimi na niambie brother, fresh fresh hivyo. Kwa kuna muda na mimi natakiwa kufanya vitu vingine kuweza kutengeneza mambo yangu. Kwa hiyo hamna kitu chochote kinachoendelea, lakini ni mipango tu. Kwa hiyo lakini watarajie vitu vikubwa vinakuja.
Sawa. Itakuwa ni lini, kazi na nani?
Sitaki kuisema sasa hizi kwa sababu nitakuwa nimekurupuka kusema. Mimi na timu yangu na management yangu, tukikaa tukifanya vitu vikakaa sawa, tutasema tu. Na media itajua, itawataarifu watu.
MSAMI, Moze Iyobo, Makomando, moja kati ya majina ambayo yanatajwa sana kwenye dancing miaka hii mitatu bwana, mpaka leo hii 2020 still, lakini hakuna majina mengine mapya makubwa ambayo tunayaona. Wengine wanakwamia kwenye sehemu gani hasa? Bado tunazidi kuwapata nyie, tunataka tena mwache pia hata na alama.
Ndio vile ambavyo nimeongea. Yani kitu kikubwa, unajua sasa hivi kumekuja kizazi kingine, kina vitu vingine. Lakini kitu ambacho wanakosa ubunifu, sio wabishi. Na mara nyingine ukiwa mbishi unaonekana mpinzani, unaonekana haupendi, unaonekana nini. Lakini nilijaribu kusema katikati, no, mnatakiwa muje na vitu vyenu. Sasa hizi kila video ukiangalia utakuta style za West Africa na South Africa kidogo, lakini hapa East Africa hatuna. Sasa hivi zinakwenda Congo, Central Africa, lakini hapa kwetu hatuna. Kwa hiyo kama wanaweza kusikiliza, sisi tumewatangulia, sisi tumeshafanya. Mimi na miaka mingi sana kwenye dance, kwa hiyo tuna ile vision kubwa. Kwa hiyo wakiweza kusikiliza, wasichukulie kama tunawa diss hawa vijana wa saizi, kwa sababu mimi sina nachokipata na sihitaji kitu kwa mtu yoyote, lakini najaribu kuwa shape kwenye engo ambayo inaweza kutusaidia wote kufika mbali. Umeona? Kwa hiyo unakuta sometimes ukifanya interview ukiongea hivi, kuna watu wakiona wanaumia, wanaona ananisema mimi, ananisema vibaya. Sikusemi vibaya, anasema kwa sababu nataka. Unaona sasa hivi unaniuliza interview, unaona hakuna mambo mapya. Yote ndiyo sababu. Kwa hiyo nisiposema nikakaa kimya tunaharibu, bora niseme ili vitu vikae sawa.
Hili ni swala langu la bonus kwenye maswali yangu matano. Tumeona Makomando wamerudi, na moja kati ya watu ambao zilikuwa zikifanywa interview kipindi wameachana, wametengana kwenye kundi, kuulizwa kuhusiana na wao kuwa na tofauti ni MSAMI. Mara nyingi sana alikuwa akiulizwa hili swali. Sasa hivi wamerudi pamoja, una nini cha kuongea kama kaka ambaye ulikuwa ukiulizwa pia kipindi wametengana?
Mimi nawaambia wakaze, washikane. Washikane kuweza kufikia malengo. Ilianza Makomando, imalize Makomando. Makundi mengi yanawachanaga yanakuwa yafiki mbali kwa sababu watu wamewajua mkiwa pamoja. Kwa hiyo shikaneni tu, upendo, na kila mtu aone, kwa sababu makundi yanagombanaga kwa sababu mimi najiona bora kuliko mwenzangu au mwenzangu anajiona bora kuliko mimi. Kwa hiyo kila mtu aone mwenzake ana thamani katika kujenga kundi. Bas, that's all.
Nikupongeze bana kwenye filamu pia uko vizuri. Baada ya kusambaa kwa story nyingi wewe na Irene Uwoya, tumekuja kuona filamu fulani hivi, dancing nyingi na nini. Nini kinakupa pia nguvu ya wewe MSAMI kuonekana kwenye baadhi ya tamthilia pia kuigiza na nini?
Mimi ni msanii, naweza kufit kokote kwa sababu naweza kufanya chochote. Niko flexible. Kwa hiyo I'm happy. Watu wameipokea vizuri na nafikiri labda inaweza ikafungua milango mingine.
Story za Irene zilikuwa ni nyingi MSAMI.
Tuziache.
Okay. La mwisho ili hapa bana nikuache ukapumzike. Uliweza kuweka wazi kuhusiana na kumshauri Harmonize kwenye kile ambacho alikifanya Tandahimba, kutengeneza kuingia kwenye stage na crane. Lakini baadhi ya mashabiki kwenye comment, hakunaga watu ambao wanakosa kuwa negative. Wakasema sio wewe tu, Umeiga pia hata kwa mtu kama Bwana Boy. MSAMI ana nini cha kuongea kwenye hili? Clear the mess.
Hivi vitu tunavifanya vingi vimeshafanyika, lakini unakifanya katika njia gani ndio unatakiwa kujua. Sawa, Bana Boy alifanya, lakini hawakutumia njia ambayo imetumika kule Tandahimba. Tulikuwa tunajaribu kuangalia tunawezaje kulirahisisha hili zoezi. Kwa hiyo kila mtu anaweza kutokea juu kwenye stage, lakini anatokeaje ndio issue. Kwa hiyo hapo ndio tofauti yetu. Ukiangalia yule na alivyotokea huyu utagundua kuna tofauti. Utagundua kuna tofauti. Basi hilo tu.
Sawa. Mimi nikupe nafasi ya kumaliza kwa kuambia chochote mashabiki zako 2020 hii bana. Tumepiga story nyingi kuhusiana na maisha na vitu vingine.
Ya, mimi nawapenda sana na wamekuwa wakinisupport muda mrefu sana na wategemee kazi nyingi sana. 2020 support yao tu, nilikuwa nimechill kidogo, lakini this time I'm back and itakuwa lit sana.
Lit sana. Nashukuru sana kwa time yako big bro.
Pamoja sana.
Asante sana.
Poa poa.
Alikuwa ni MSAMI au vipi? Yeah.